Rahim. Na kusalimieni, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu ishuke kwenu wote, amani ya Mwenyezi Mungu iwashukie nyinyi wote. Leo hii insha Allah, kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, mada ambayo napenda niizungumze hapa leo katika wakati wetu huu wa tukumbushane dunia na dini ni mada yenye anwani aina 15 za ndoa zilizobatili. Aina 15 za ndoa zilizobatili. Aina hizi 15 za ndoa zilizobatili zitasaidia kuweza kuhamasisha, kuweza kutahadharisha kwamba ni vyema watu suala la ndoa wasilifanyie maskhara, wakalifanya ni jambo jepesi ambalo mtu anaweza akaliamua tu, kumbe ni suala kubwa na zito la kisheria, kwa yabidi mtu awe makini wakati wa kulitekeleza. Nianze mada hii kwa kusoma aya moja na hadithi moja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Qur'ani tukufu, wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwaja wa ja'ala min azwajikum banina wa hafada wa razaqakum min at-tayyibat. Mwenyezi Mungu amekufanyieni nyinyi, Mwenyezi Mungu amekufanyieni nyinyi wanaume kutokana na nafsi zenu, amekufanyieni wake, amekutengenezeeni wake. Na hapo hapo unaweza ukageuza upande wa pili, Mwenyezi Mungu amekutengezeeni nyinyi wanawake wanaume ambao ni kutokana na nafsi zenu, yani kama nyinyi. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakuruzukuni nyinyi kwa kufanya kati ya wake zenu wapatikane watoto na wapatikane wajukuu. Na Mwenyezi Mungu akakuruzukuni nyinyi aina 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 za vitu vizuri. Aya hii ilipotaja Mwenyezi Mungu amekufanyieni nyinyi wake na akafanya kutokana na wake zenu akafanya akatengeneza watoto Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kisha akatengeneza na wajukuu, akakuruzukuni katika vitu vizuri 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 vizuri, tayyibat. Kuna hadithi nyingine Mtume anasema sallama, la yakunu nikahun, haiwi ndoa, la yakunu nikahun, haiwi ndoa, haipatikani ndoa illa biwaliyin, isipokuwa patikane wali. Haipatikani ndoa, haiwi ndoa, haikamiliki ndoa ila apatikane wali. Kisha baada ya wali, washahidain, na wapatikane mashahidi wawili, wa maharin, na mahari. Hakuna ndoa duniani leo itafanyika kisha ikaepushwa na mahari. Hayo mahari makana vyovyote yatakavyokuwa, kala au kathur, yawe machache au yawe mengi, lakini mahari ni lazima yawepo. Nimefungua maudhui hii ya leo ya aina 15 za ndoa zilizobatili kwa kutaja aya hii na hadithi hii. Napenda ieleweke kwamba ndoa zilizobatili ni vizuri sana tukaondoka kwenye mazoea tukaenda kwenye uhalisia. Kwenye mazoea sisi tunadhani kwamba ndoa inahalalishwa na yule shekhe anayekuja kufungisha ndoa. Yaani kama kwenye ndoa alikuwepo shekhe, tayari hiyo ndoa ni halali. Hayo ni mazoea. Lakini uhalisia wa ndoa hauwi halali eti kwa sababu shekhe alikuwepo. Ndoa ili iwe halali ina vipengele vyake, ina taratibu zake. Katika mazoea tumezoea ndoa itakuwa halali pale tu iliposoma hutuba. Hutuba ya Kiarabu nzuri imesomwa kwenye shughuli, watu wamesikiza hutuba ya ndoa. Haya ni mazoea. Kwa mujibu wa sheria, hutuba si nguzo katika ndoa kabisa. Ile hutuba yenyewe si nguzo katika ndoa. Tumezoea katika mazoea yetu kwamba ndoa ni pale tu mwanamume anapoambiwa, bwana wewe, nimekuoza fulani binti fulani kwa mara kiasi kadhaa, yule akaitikia akasema nimekubali. Sisi macho yetu tunadhani kwamba ndoa hapo ishakuwa halali. Hapana, ndoa ina mlolongo, ndoa ina vitu vingi vya kuangalia. Sisi tumezoea katika masuala ya ndoa kwamba ndoa itakuwa imefaa hasa baada ya kina mama kuishangilia baada ya kufungishwa. Ndio maana hata viongozi baada ya ndoa kufungishwa huambia kina mama, mbona mmekaa kimya, mbona mmekaa kimya? Utadhani wakishapiga vigelegele ndio ndoa imesihi.
Kumbe suala la kusihi kwa ndoa ni jambo jingine, suala la kuifurahia ndoa ni suala jingine. Ndoa ina vipengele, ndoa ina vitu vingi. Na niendelee kuzindua kwamba si jambo dogo kumhalalisha mwanamke ambaye mwanzo alikuwa ni haramu. Si jambo dogo. Lazima mtu aiangalie ndoa katika jambo la uhatari huo, kwamba mwanamke ambaye mwanzo alikuwa ni haramu, mwanamke ambaye mwanzo wazazi wake walikuwa wanamlinda kwa nguvu zote, halafu hivi sasa eti amekuwa halali kwa kiwango cha wewe kuulizwa wapi utakwenda, wapi utamchukua huyu, na kama ukimpeleka kwao unaulizwa njoo uchukue mtu wako uondoke naye. Si jambo dogo hilo. Lakini pia si jambo dogo kwamba kama ndoa itakosewa itakuwa ule uhalali haupo tena. Si jambo dogo pia ndoa pale ambapo tunasema mtoto wa nje ya ndoa kwamba sasa harithi, kumbe ndoa ndio inayotengeneza uhalali wa mtoto kwenye mirathi. Hapo si jambo dogo napo hapo, kwa sababu katika Uislamu mtoto wa nje ya ndoa anamrithi mama yake na anarithiwa na mamake, ila mtoto wa nje ya ndoa hamrithi baba yake na harithiwi na babake. Si jambo dogo hilo la kuchezea, kule kutengeneza nasabu mpaka watu wanarithiana, si jambo dogo. Ndoa inatengeneza pia ile kurithiana baina ya mke na mume, si jambo dogo hilo. Ni vizuri kwanza mtazamaji wangu ukafahamu kwamba ukitaka kujua ndoa si jambo dogo, kaka yako baba mmoja mama mmoja, ukiwa wewe umezaa watoto, kaka yako hakurithi kabisa, lakini mke wako anakurithi wewe, mume wako anakurithi wewe. Kitakachobaki ni kuongezeka fungu kama amezaa na kupungua fungu kama hakuacha watoto. Ima fungu litapungua kama kaacha watoto au litazidi kama hakuacha watoto. Mwangalie mke ambaye alikuwa kwao, nasabu yake, kabila yake nyingine, jamaa zake wengine, leo amekuwa ni mrithi. Mwangalie ndugu yako baba mmoja mama mmoja harithi. Usichezee hili jambo linalowaunganisha hawa. Lazima hapa kuna kitu kikubwa cha kisheria kichungwe. Kwa hiyo ndoa ni jambo kubwa sana kuliko maskhara ambayo sisi tunayafanya katika suala la ndoa. Sasa kuna aina kadhaa za ndoa ambazo ingawa mimi nasema mada yetu tuite aina 15 za ndoa zilizobatili, kiukweli ningekuwa darasani ningesema aina 15 za ndoa ambazo hazikufungamana. Aina 15 za ndoa ambazo hazikufungamana, kwa sababu ndoa ili iwe batili au swala ili iwe batili, kwanza iswihi ile swala yenyewe, ianze ile swala, alafu baadaye kutokee kitu kuibatilisha ile swala. Lakini kama huyu mtu katika ile swala yake masharti hayakukamilika, yeye akaswali, huyu mtu haiambiwi swala imebatilika, inaambiwa hakuswali, lam tanaqid, haikufungamana swala yenyewe. Sasa ndoa hapa ninachozungumzia mie, nimeita mada kwamba aina 15 za ndoa ambazo ni batili. Darasani ningesema aina 15 ya ndoa ambazo hazikufungamana. Aina ya kwanza ya ndoa batili, aina ya kwanza ya ndoa batili ambayo ndoa hapo haikufungamana ni pale wali anapomwakilisha mtu kisha yule aliyewakilishwa naye akamwakilisha mwenzake. Wali amemwakilisha mtu, bwana, mimi nasafiri na kwenda mbali, ndoa ya mtoto wangu imefika ni siku kadhaa, nimekuwakilisha wewe fulani bini fulani ukamuozeshe binti yangu kwa fulani bini fulani kwa mahari yake kiasi kadhaa. Yule asema nimekubali. Alafu siku ya ndoa imefika, huyu ima anapata dharura au kwa khiari yake, na yeye anamwambia mtu mwingine, bwana fulani bin fulani, nimekuwakilisha ukamuozeshe fulani binti fulani kwa mahari yake kiasi kadhaa. Tayari hapa aliyewakilishwa na yeye amewakilisha, ndoa hiyo haikufungamana, kwa sababu taratibu za kisheria yule anayewakilishwa hana nguvu za kumwakilisha mwenzake. Mfano huu unakujaje katika ndoa nyingi mpaka zinaharibikia kwenye jambo hili? Baba anaamua ili kumzoesha mwanawe mkubwa azoee mambo, anaamua kumpa mamlaka mwanawe. Baba anapotoa mamlaka kwa mwanawe, maana yake amemwakilisha mwanawe. Yule mwanawe si walii. Baba akiwa hai, kaka sio walii.
Baba anapomwambia mwanawe, nimekupa mamlaka, nimekuwakilisha ukamuozeshe dada yao kwa fulani, huyu kaka akienda kuozesha, anaozesha kama mtu aliyewakilishwa. Kwa bahati mbaya, kaka naye anachukua mamlaka ile anampa shekhe, anambia shekhe, baba kaniachia madaraka na mimi nakupa wewe, maliza kila kitu. Shekhe huyu kwa sababu hakusoma sheria vizuri, lakini ndiye shekhe aliyepo. Shekhe huyu anapofungisha yeye ile ndoa, kumwambia yule binti, yule mume kwamba fulani bini fulani, nimekuoza fulani kwa mara kiasi kadhaa, anaozesha huyu shekhe kwa kupitia mamlaka au uwakala aliopewa na kaka, kaka ambaye alipewa uwakala na baba. Kwa ndoa hii haikufungamana kwa sababu aliyeozesha ni mtu aliyewakilishwa na aliyewakilishwa. Kanuni na taratibu zinakataa, na ndoa za aina hiyo ziko nyingi sana. Mtu kawakilishwa halafu naye anawakilisha. Ndio maana yule mwalimu kama anajua sheria, yule kaka aliyewakilishwa na baba, shekhe asome hutuba, afanye kila kitu, ikifikia ni kuozesha, ashike mkono yeye mwenyewe, ambe fulani bin fulani, nimekuoza fulani binti fulani kwa mahari yake kiasi kadhaa. Tatizo hilo la baba anapomtuma mwanawe linakuja kudhihiri pia wakati ule shekhe naye kawakilishwa. Baba anamwambia shekhe, shekhe fulani bin fulani, bwana, mimi nataka baraka yako, nimekuwakilisha umuozeshe binti yangu kwa fulani. Yule shekhe siku ile ya harusi akipata udhuru au harusi zimekuwa nyingi, shekhe naye anamtuma mwanafunzi wake naye. Kwa anakuwa huyu mwanafunzi anakwenda kuozesha kwa kuwakilishwa na shekhe, shekhe ambaye amewakilishwa na baba wa mtoto, aliyewakilishwa na yeye naye amemwakilisha mtu mwingine. Hilo ni tatizo katika suala la wakala, kwamba hii ni aina ya kwanza ya ndoa ambayo ni batil. Lakini ukiingia hapo hapo, kuna suala la huyu anayepokea uwakala kwa ambaye sio wali. Mtu anapokea uwakala kwa ambaye sio wali. Shangazi amemlea mtoto wa kakake, au baba mlezi, au baba wa kambo. Huyu baba mlezi au huyu shangazi, huyu shangazi sasa, siku ya harusi ikifika, huyu shangazi anamuita shekhe, anamwambia shekhe, mambo yote ninaumie na kupa ruhusa kamalize kila kitu. Lugha nzuri ni kwamba huyu shangazi anamwakilisha shekhe ili shekhe aende akafungishe ndoa. Kwa atakuwa shekhe amepokea uwakala kwa mtu ambaye siye, kwa sababu huyu shangazi yeye mwenyewe si walii. Kwa kuwa si walii, hana nguvu za kisheria za kumwakilisha mwingine. Shekhe anakwenda kufungisha ndoa ambayo haitosihi, haitofungamana, kwa sababu shangazi si walii. Ilikuwa amuite mwenyewe kaka mwenye mwanawe, ima aje aozeshe au awakilishe yeye. Baba wa kambo naye hutokezea akawalea vizuri watoto, mwisho ikaonekana baba wa kambo yeye anaweza kufanya kila kitu, hawezi kufanya kama hajawakilishwa na baba aliyewazaa watoto, kwa sababu baba wa kambo si walii. Hii ni hatari ambayo imo katika familia zetu, yafaa kuiangalia sana katika aina hii ya kwanza ya ndoa ambayo ni batil. Mtu amewakilishwa na yeye naye akamwakilisha mwenzake. Hiyo ni aina ya kwanza ya ndoa ambazo ni batil, na hiyo ipo sana katika jamii zetu. Aina ya pili ya ndoa ambayo ni batil ni pale ammi anapopora uwalii. Baba mdogo, baba mkubwa anapora uwalii. Katika familia zetu sisi tuna utaratibu ambao ni nje ya sheria. Baba ndiye walii wa kwanza, babu ndiye walii wa pili kama baba hayupo, kaka ndiye walii wa tatu kama hakuna babu, mtoto wa kaka ndiye walii wa nne kama hakuna kaka. Hivi ndivyo ilivyo sheria. Lakini sisi katika mazoea yetu ni kwamba baba anapokufa, wale mababa wadogo wanakuwa ndio mawalii, au baba mkubwa anakuwa ndiye walii. Hawauachi uwalii ukahama ukatoka kwa baba ukaenda kwa mtoto kama babu hayupo. Kwa hiyo huyu baba mdogo huyu anaamua yeye kufungisha ndoa. Baba mdogo akifungisha ndoa wakati kaka yupo, Na huyu kaka hakumwakilisha baba mdogo, ila baba mdogo amefungisha kwa kujiona yeye ndio wali, kwa sababu yule ni mtoto wa marehemu kakake. Ndoa hiyo ni batil, kwa sababu baba anapokufa wali ni babu, babu anapokufa wali ni kaka, kaka anapokufa wali ni mtoto wa kaka, akiwa hayupo ndio ammi. Kwa liko tatizo hivi sasa katika ndoa zetu, baba mdogo kuozesha yeye kwa sababu wanawaona hawa ni watoto tu, nyie bado watoto tu. Ni watoto kiumri, lakini sheria imewapa nafasi kwamba baada ya baba ni babu, baada ya babu ni kaka, baada ya kaka ni mtoto wa kaka, baada ya mtoto wa kaka anakuja ammi. Labda ili ndoa isihi, huyu kaka amwakilishe huyu ammi yake, huyu kaka amwakilishe huyu ammi yake. Katika mazingira hayo, aina hii ya pili nayo ya ndoa ambazo ni batil ni nyingi mno, ya baba mdogo kuozesha yeye, baba mkubwa kuozesha yeye, wakati kaka wa bibi harusi yupo, wala kaka wa bibi harusi hajamwakilisha yule baba mdogo wala hajamwakilisha yule baba mkubwa. Hii nayo ni sehemu ya pili ya ndoa ambazo ni batil na zinasumbua sana, na watu tunawaozesha, tunakula pilau, tunajua kuna harusi, kumbe ndoa yenyewe haipo kabisa. Aina ya tatu ya ndoa ambayo ni batil ni yule mwanamke sasa kuozeshwa akiwa bado hajaachika kwa mumewe. Mwanamke anaozeshwa kwa mume mpya wakati bado hajaachika kwa mumewe, na hii ni kutokana na maelezo ya mitaani. Mitaani kuna maelezo kwamba mwanamke na mwanamume wakitengana kwa miezi 6 au mwaka au miaka 2, hawajagusana, hawajapelekeana posho, hawajaulizana, ndoa imekufa. Maelezo hayo ya mtaani yanamfanya huyu binti aolewe na mtu mwingine, sababu ndoa ya zamani imekufa, na kilichoiua eti ni kule kutengana kwa muda mrefu, hawajuani, hawaulizani, hawasaidiani. Hayo ni mawazo ya kibinadamu, si mawazo ya kisheria. Kwa mujibu wa sheria, mwanamume anapomtelekeza mke, hiyo ni dhambi kumtelekeza, lakini sio talaka. Kwa mujibu wa sheria, mwanamume kumtelekeza mwanamke, kumtupa mwanamke, hampi posho mwanamke, hiyo ni dhambi, lakini dhambi hiyo haigeuki kuwa talaka. Kwa hiyo huyu ni mke wa mtu. Kwa mara nyingi ndoa humu zinaozeshwa eti kwa sababu mume wake haonekani muda mrefu, amemtupa, kwa hiyo ndoa hii imekufa yenyewe. Eti ndoa ina expire date, ina tarehe ya mwisho ya kuexpire, kama hivyo unavyoona juisi au tomato sauce au nini. Hapana, sheria ya Kiislamu haiko hivyo. Ndoa kama ndoa haina muda ambao eti ikikaa muda huo inakuwa imeoza. Ndoa haiko hivyo. Kwa mujibu wa sheria, mwanamke ambaye hajaachwa hata kama alitelekezwa kwa miaka 20, ndoa yake ya zamani bado ipo. Kwa hiyo akiozeshwa kwa mume mwingine bila ndoa yake kuvunjwa au kupewa talaka, na akipewa talaka au ikivunjwa akaeda, hii ndoa huwa haisihi. Hiyo ni aina ya tatu ya ndoa ambazo ni batil, na jamii hivi sasa ndoa hizo ziko nyingi sana. Aina ya nne ya ndoa ambayo ni batil ni kumwozesha mwanamke aliyeachwa ambaye hakukaa eda. Ni kuozeshwa mwanamke ambaye ameachwa hakukaa eda. Na hii kwenye familia ipo. Kwa bahati mbaya mwanamke alitelekezwa na mumewe, hapati huduma miezi 6, miezi 7, mwaka. Ile siku anayopewa talaka, wanatokea wataalamu ambao hawajui sheria pale, wanasema kwamba kwa kuwa huyu na mumewe kwa miaka 2 hawagusani, hawajuani, hakuna haja ya eda. Kwa hiyo wanaamua kumuozesha kwa mtu mwingine. Huyu akiolewa atakuwa anaolewa akiwa yumo ndani ya eda. Kwa ndoa hii haikusihi, ndoa hii ni batil kwa sababu mwanamke kaolewa akiwa ndani ya eda. Sheria inamtaka mwanamke aliyeachwa lazima akae eda. Ili asikae eda, awe katika ndoa yake na mumewe hawakugusana, lakini kama waligusana kimwili lazima akae eda. Kutelekezwa muda mrefu hakumfanyi yeye asikae eda. Kwa aina ya ndoa batili nyingine ni hii mwanamke ambaye anaolewa alafu ule wakati anaolewa kumbe yumo ndani ya eda, kwa sababu kaachika mwezi uliopita au kaachika wiki iliyopita, anaozeshwa leo eti kwa sababu tangu na hapo yeye na mumewe alikushatelekezwa muda mrefu, kwa hiyo hakuna haja ya kukaa eda.
Au baadhi ya wanaume kwa ujinga wao wanaamua kumwambia mke wake, mimi nimekuacha na usinikalie eda na sitokuhudumia katika eda, kwa waamua kuolewa, olewa tu. Huyu akiolewa atakuwa anaolewa akiwa yumo ndani ya eda, kwa ndoa nayo pia hapo haisihi. Aina ya tano ya ndoa batili ni kumwozesha mwanamke ambaye ni mke wa mtu. Huu ni mfano wa yule mwanamke aliyeachwa talaka moja, akaa eda ndani ya mwezi, mtalaka wake akaja kama binti fulani, mie nimekurejea, kuanzia sasa hivi wewe ni mke wangu. Au akatuma salamu, mpeni salamu binti fulani, mie nimemrejea, ni mke wangu. Lakini wanawake wenyewe baadhi yao kwa kutosoma wanaamini kwamba ili mwanamke arejeleke lazima mambo mawili yafanyike. Kwanza aitikie na pili aridhie. Wakati yote mawili haya hayapo kisheria. Aitikie na aridhie, haya yote mawili hayapo kisheria. Kwa hiyo mume anapomtamkia mke wake nimekurejea, amerejeleka tayari huyo. Kwa huyu mwanamke anapogoma kwamba siendi kwa mume, ana haki ya kugoma kama kwa mume kuna matatizo, lakini atagoma akiwa ni mke wa mtu. Vile wakati anagoma ajue kwamba anachogoma ni kingine, sio kuwa ni mke wa fulani. Kitendo cha kwamba kamrejea ni mke wake. Kwa hiyo anapokaa huyu kisha baadaye kaambiwa, jamani, sasa huyu alikusharejewa lakini mumewe hakumuitikia wala hakutaka wala hakuridhia. Kwa hiyo jamani, mume mwingine tumuozeshe. Anaozeshwa akiwa ni mke wa mtu. Na hayo nayo yapo sana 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 ule wakati wa sasa, wakati huu somo la ndoa batili. Aina ya sita ni kumuozesha mwanamke ambaye ndoa yake imevunjwa bila ya taratibu za kisheria. Ni kumwozesha mwanamke ambaye ndoa yake imevunjwa bila ya taratibu za kisheria. Pengine katika familia kuna kuwa na wazee wa kiukoo wanakaa wale kwenye kesi, alafu wale wazee wanaamua kwa mabaya haya yaliyotokea, sie kuanzia leo ndoa hii tumeivunja na haipo. Kwa hiyo huyu mtoto wenu mnaweza mkamuozesha kwa mtu mwingine. Uvunjaji wa aina hii si wa kisheria. Au kesi imepelekwa katika mabaraza ya dini, yale mabaraza ya dini kule yameamua kuivunja ndoa bila hata kukaa na huyo mume, bila hata kusikiliza hoja, bila hata kupimisha, bila hata kuangalia sheria inasema nini. Kwa hiyo ndoa pale itakuwa imevunjwa, lakini bila misingi ya kisheria. Au mwanamke amekwenda mahakamani kushtaki, kule mahakamani wakaamua ndoa ile kuivunja, hii mahakama ya kiserikali. Mahakama ile wakati mwingine hakimu ni mwanamke, na wakati wa kuvunja haivunjwi kwa sheria za Kiislamu, wakati ilipofungwa ilifungwa kwa sheria za Kiislamu. Sasa ikiwa imevunjwa bila utaratibu wa kisheria, akiolewa ile ndoa ya pili huwa haisihi. Kwa ndoa nyingine ambayo ni batil ni ile ndoa ya mwanamke ambaye ndoa yake ya awali imevunjwa bila misingi ya kisheria. Hiyo ni aina ya sita ya ndoa ambazo ni batil. Aina ya saba ni kumwozesha mwanamke ambaye talaka yake ya kuachika kule kapewa na mkwewe. Kuna baadhi ya wazazi wanaamini kwamba akienda kwa mkwewe, mke wa mwanawe, akimkuta na matatizo, yeye baba anazo nguvu za kisheria za kumwandikia talaka ule mkwewe, au kaka anajiona anazo nguvu za kisheria za kumpa talaka shemeji yake. Kwa hiyo baba anapotoa talaka kumpa mkwewe, talaka hapo hamna. Kaka anapotoa talaka kumpa shemeji yake, talaka hapo hamna. Kwa hiyo talaka ya aina hiyo huyu hajaachika. Kwa akiozeshwa kwenye ndoa nyingine, itakuwa ndoa hiyo nyingine ni batili, kwa sababu ni ndoa ambayo mke kapewa talaka na mtu ambaye si mtoaji talaka kisheria. Aina nane ya kisheria ya ndoa ambayo ni batil ni yule mume ambaye badala ya kuozeshwa ameulizwa. Badala ya kuozeshwa ameulizwa. Na hili ni tatizo kwa baadhi ya watu kwenye ndoa, hupenda kutafuta wale walimu wa dini wepesi wepesi, rahisi rahisi wale, kwa sababu akiwepo si ndoa nasihi, kumbe hawajui yule ataharibu ile ndoa. Yaani mtu anamwambia fulani bin fulani, Bwana Said bin Abdullah, umekubali wewe kumuoa Salma binti fulani kwa mahari yake 400,000? Nimekubali. Bwana fulani bin fulani, umekubali wewe kumuoa wewe? Sema nimekubali. Fulani bin fulani, umekubali wewe kumuoa? Sema nimekubali. Fataha. Matamko hayo si matamko ya kuozesha. Ili ndoa mwanamke aolewe, sio aulizwe, aozeshwe, aambiwe nimekuoza. Akimwambia nimekubali, umekubali, amuulize mwanzo umekubali, alafu naambia nimekuoza. Akimwambia umekubali, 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 kisha fatha, hapo hamna ndoa.
Hino ni aina nyingine ya ndoa batili ambazo nazo zimejaa sana ndoa za aina hiyo. Aina ya tisa ya ndoa batili ni yule mwanamume ambaye amemwozesha yule aliyewakilishwa badala ya kumwozesha aliyewakilisha. Shekhe amemwozesha aliyewakilishwa badala ya kumwozesha aliyewakilisha. Mume kapata dharura, siku ya ndoa hakuja kwenye ndoa, akamwakilisha mtu kuja kupokea ndoa. Bwana fulani, nimekuwakilisha, naenda wilayani kanipokelee ndoa ya mke wangu, mi nimekosa livu kazini, nimekosa ruhusa. Huyu shekhe kama si mtaalamu wa sheria, wakati wa kufungisha ile ndoa, badala ya kumwambia huyu fulani bini fulani, nimemuoza aliyekuwakilisha wewe kumuoza fulani binti fulani kwa mahari yake kiasi kadhaa, na huyu aseme nimemkubalia fulani binti fulani ndoa ya fulani binti fulani kwa mahari kiasi kadhaa. Kwa kuwa huyu shekhe mwenyewe sheria haijui na huyu aliyetuma sheria hajui, fulani bin fulani aliyotuma ni wewe, ndio ni mia. Ah, basi fulani bin fulani, yeye nimekuoza fulani kwa mahari kiasi kadhaa, sema nimekubali. Kwa aliyeoa hapa atakuwa ni huyu aliyetumwa, sio yule aliyetuma. Wakati ndoa yenyewe huyu si muoaji, huyu ni mwakilishwa, aje kumkubalia mwenzie ndoa yake. Ndoa hiyo nayo itakuwa ni batili, kwa sababu huyu amekosa yale masharti ya kumjua mke jina au kumjua mke sura yake, kwa sababu ni masharti katika masharti saba ya yule mume kwa mke wake. Kwa itakuwa ndoa yenyewe hii nayo pia ni batili vile vile. Aina ya tisa, aina ya 10 ya ndoa batili ni pale mume aliyewakilishwa bila mwenyewe kuwakilisha. Mume anawakilishwa katika ndoa bila mwenyewe mume kuwakilisha. Tumeamua hapa katika ndoa, saa imefika, chakula tushakula, watu tunafurahi, kaswida zinaimbwa, tunamngoja mume, mume kachelewa. Kwa kuwa kachelewa na ni mtoto wetu tunamjua, hawezi na mwenyewe pia anajua kwamba leo siku yake ya ndoa, anatokea mdogo wake pale. Tunaamua sisi kumfungisha ndoa mdogo wake kwa niaba ya kaka yake, kwa sababu tangu na hapo ni foleni tu zimemkwaza au kapata dharura huko anakuja, lakini saa ndoa imefika, tutaweka watu mpaka saa ngapi? Kwa hiyo huyu anapoozeshwa, huyu aliyeozeshwa atakuwa huyu amewakilishwa, mwakilishaji hamna. Kwa hiyo tunamuozesha mtu aliyewakilishwa wakati hauwakilishwa kweli, kwa ndoa hii nao ni batil. Kwa hiyo huyu akienda kimchukua mke wake, anamchukua mke wake ambaye ndoa yake ni batili. Hiyo ni aina ya tisa. Aina ya 10 katika ndoa ambazo zina tatizo kubwa sana, kwa sababu hayo ninayozungumza mimi naongea mambo ambayo yapo. Aina ya 11 ni pale ambapo binti ameozeshwa bila ridhaa. Binti ameozeshwa bila ya ridhaa, na wazazi wakiamini kwamba ndoa hii ni sahihi. Kumbe ili binti aozeshwe bila ridhaa na ndoa isihi, yule binti awe ni bikra. Akiwa ni bikra, baba yake au babu yake wanazo nguvu za kisheria za kumuozesha binti yao, kwa sababu huyo anaitwa alwaliyul mujbir. Alwaliyul mujbir ni baba au babu. Alwaliyul mujbir ni baba au babu. Kwa baba au babu wana uwezo wa kumuozesha mtoto wao au mjukuu kwa nguvu. Huyu mtoto ambaye huyu si bikra, nguvu hizo hawana kisheria. Kwa hiyo wazazi hivi sasa wawe makini. Unapoamua kusema mwanangu namuozesha tu kwa sababu mume hamtaki, kila muozeshe kijana wa kheri, ndugu yetu, kwa mazingira ujue huyu mtoto wako mwenyewe mzima, kwa sababu kama sio mzima ndoa haiwezi kusihi. Unamlazimisha mtu mzima kuolewa. Anayelazimishwa ndoa ikasihi ni bikra. Je, una uhakika, unajiamini binti yako ni bikra? Vinginevyo utakuwa unakwenda kumzinisha kwa sababu unamuozesha kwa nguvu wakati yeye hatakiwi kuolewa kwa nguvu. Aina ya 12 ya ndoa batili ni wazazi wanamuolea mtoto wao bila ya huyo mtoto wao mwenyewe taarifa pia hana. Kuna baadhi ya wazazi wakimwona mtoto wao kila wakimuita kijijini aje aoe, haji kuoa, wao wanaamua wenyewe kutafuta mchumba kule, wanamuolea, alafu anamtia kwenye basi mke na mtu mmoja, bwana mpelekee fani mke wake, tumemuita yeye hasikii, mpelekee. Yule akifika anapelekewa mke na abidi ampokee. Ndoa hiyo ni batil, kwa sababu masharti ya ndoa lazima yule mume amjue mke jina au amjue mke sura yake, maana wa ilmuhu bismi almar'a au ainiha, na kujua kwake huyu mume jina la mke au dhati yake. Sasa ukapelekewa mtu kishaolelewa tayari, ndoa hapo nayo haisihi. Aina ya 12, aina ya 13 Ni pale ambapo wali amegoma kuozesha, alafu ule uwalii ukaporwa imma na kadhi au na shekhe yoyote au na kaka au na nani. Wali anapogoma kumuozesha mtoto wake, huyu asikilizwe. Akisikilizwa, ikipimwa hoja zake zinakubaliana na sheria, ule uwalii wake bado anao. Sheria zake zikiwa hazikubaliani na sheria, anaelimishwa. Akiwa haelimiki, ndio ule uwalii unahama. Sasa ili uwalii uhame, lazima uwasikilizwe. Kwa hiyo sio sahihi walii kagoma alafu ule uwalii anaporwa tu bila kusikilizwa. Kwa hiyo hapo utakuwa uwalii haujaporwa. Aina ya 14 ya ndoa ambazo ni batil ni pale baba wa nje ya ndoa anapojifanya lazima ndoa ya leo aozeshe ili dunia isijue kwamba yeye alimzaa mtoto ule nje ya ndoa. Kwa sababu leo baba kavaa koti kapendeza, na mtoto pengine kaolewa na mtu mwenye uwezo, na baba sasa hivi katubia anafanya ibada. Kwa hiyo atawa mimi kama sikuozesha hapa aibu yangu itaonekana. Kwa anakwenda kuozesha yeye mwenyewe wakati yeye ni baba wa nje ya ndoa. Ndoa ile haiwezi kuswihi. Au kaka anamuozesha dada yake wakati wao wenyewe wamezaliwa nje ya ndoa. Au kaka yeye aliyezaliwa nje ya ndoa anaamua kujibebesha ule uwali, au yule baba ili kuficha aibu anaamua kumwakilisha mtu. Anapomwakilisha mtu pia ndoa haiwezi kusihi, kwa sababu yeye mwenyewe nguvu ya kuwakilisha hana, kwa sababu yeye sio wali. Ni vizuri yeye amueleze shekhe ukweli kwa siri, alafu yule shekhe abebe uwakala kwa nje, lakini kwa ndani yeye hakuwakilishwa, amepokea mamlaka kwa binti yeye mwenyewe ili aweze kufungisha ndoa. Aina ya 15 ya ndoa ambayo ni batili ni pale ambapo yule wali wali ambaye amewakilishwa bila yeye kumwakilisha mtu hata akiridhia. Nimetaja aina hizi 15 kwa ufupi sana kama sehemu ya uchokozi. Ninachochokoza ni kwamba tusifanye masuala ya ndoa kuwa ni masuala rahisi, kwa sababu ndoa inajenga kurithiana watu, ndoa inajenga nasabu, ndoa inajenga uhalali wa kimwili. Si vyema watu kuchukua swala jepesi jepesi, kumtafuta ustadhi, mtu ambaye hakusoma, hajui chochote, lakini kwa sababu kukutaka urahisi, yeye anakuwa ndiye mshauri wa ndoa, badala yake ndoa inakuwa sio sahihi. Watu wanahangaika na mapilau, wanahangaika na magoma, wanahangaika na kucheza na nguo na makabati na vyombo, lakini hawahangaiki na ndoa yenyewe itasihi namna gani. Kwa huu ni uchokozi tu kwamba tuangalie kuna aina za ndoa takriban 15 na ndoa hapo hazipo na watu wamekaa na wanazaliana. Mwenyezi Mungu awasamehe hao wote waliofanya hivyo, lakini baada ya kujijua uko fungu gani, tengeneza mazingira ya kutubia na kuirekebisha ndoa yenyewe, vinginevyo utaendeleza haramu baada ya haramu yenyewe kuijua. Muda uniruhusu kuendelea, nasi Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa baraka zake. Mimi naitwa Muhammad Eid Muhammad Abu Eid. Inshallah mpaka wakati mwingine tukutane tena. Wassalamu alaikum wa ila liqa. Wassalamu alaikum wa ila liqa. Wassalamu alaikum wa ila liqa. Wassalamu alaikum wa ila liqa.